Nimekuja kumshuhudia Mungu na kumshukuru kwa ajili ya ndugu yetu ambaye alifungwa tangu mwaka jana mwezi wa 9.
Mwaka jana mwezi wa 9.
Ndio.
Ndio.
Alipofungwa kesi ilikuwa haieleweki nini na wala mshtaki haonekani nani.
Ndio.
Yaani hatuelewi sisi wenyewe, tuna kesi inaenda tunasikiliza, inapigwa tarehe inasogezwa mbele. Kwa hiyo amekaa mke wake alifungwa, mke wake mjamzito miezi miwili mpaka amejifungua bado yuko huko.
Ndio.
Kilichokuwa kinatuuma ni kwamba hatuelewi kosa nini, na mahakamani kesi jaji anasoma, hamna mtu anayeshtaki, hamna shahidi, hamna chochote.
Ndio.
Kwa hiyo inapigwa tena tarehe. Kwa hiyo amekaa huko miezi, yani miezi anakaa tu, tunaenda kumwangalia, amekata tamaa. Nikasema tutafute msaada wa kiroho maana hii kesi ishakuwa ya kiroho.
Ni kweli.
Tukaja nikawa natafuta nafasi kuonana na baba nikawa sijapata, lakini kuna zile ibada alikuwa anafundisha kuhusu ndoto.
Ndio.
Mwishoni mwa ibada online akatamka neno akasema yeyote mwenye ndugu aliyefungwa atatoka kabla mwezi wa 7.
Oh. Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nasikiliza, yani nikafurahi, ndio.
Ukiwa nyumbani. Ndio.
Nikafurahi, nikasema hichi ndio nilichokuwa natafuta.
Oh.
Yaani nikasema Mungu umeniona, yani hili ndio neno nitakalolishika yani.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikaanza kutangazia watu wanatoka kabla mwezi wa 7. Wanasema umejuaje, umejuaje?
Oh.
Nikawa nawaambia Mungu atamtoa.
Ndio.
Kwa hiyo hata yeye tukaenda kumuona tukamwambia utatoka kabla ya mwezi wa 7 usikate tamaa.
Ndio.
Kwa hiyo mwenyewe maana tulikuwa tushakata tamaa, wanasheria wanashindwa, yani ilikuwa ni ajabu, tulikuwa tuelewi. Kwa hiyo wiki iliyopita nilikuwa nimekaa nikapigiwa simu wakaniambia ndugu yenu ameachiwa.
Ndio. Mshangilie Yesu kwa makofi. Huwezi kukaa kwa muujiza kama huu. Oh my God, oh my God. Ukapigiwa simu kwamba ndugu yenu ametoka.
Ndio.
Mmekuja naye hapa ili ushuhuda uwe vizuri.
Hapana, leo hajaja, ila Jumapili iliyopita alikuwepo.
Hiyo Jumapili iliyopita alikuwepo.
Ndio.
Ushuhuda huu utabidi awepo, urudiwe vizuri. Si ndivyo zamani? Kama ambao umekuwa wakati umesimama hivyo hivyo, mara nyingi baba amekuwa akisema hapa tunao watu wengi sana ambao wanatufuatilia wakiwa gerezani kwenye huduma hii hapa. Na yamkini pia sasa hivi kuna watu wanatufuatilia wakiwa gerezani, wanafuatilia huduma na ibada ikiwa inaendelea hapa kutoka redioni. Baba aliwahi kusema neno moja na akiwa pia online baada ya kutangaza kwamba kuna watu wengi wanatufuatilia kwa njia ya online. Nakumbuka mimi mwenyewe alisema kwamba baada ya mwezi wa 7 kuna watu watatoka. Naposikia hivi naona ni kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa yamkini uko hapa, jiunganishe na ushuhuda huu. Imani huwa tunaidaka na kujiunganisha. Tunapomshukuru Mungu hapa na wewe Mungu akatoe na ndugu zako walio gerezani. Hata kama walifungwa kwa sababu fulani fulani, lakini kwa rehema za Mungu naye akatoke katika jina la Yesu. Ile neema iliyomtoa ndugu wa huyu na wewe hiyo neema ikahusike hivyo hivyo. Geuka hapa tumshukuru Mungu wakati umesimama. Mungu asante kwa ajili ya kulithibitisha neno lako ulioiachia kupitia kuhani na baba yetu. Hii hatuchukulii kawaida. Na wako wengine ambao ndugu zao kadha wa kadha tofauti tofauti wako kwenye magereza, wengine walifungwa bila sababu za msingi, na hata wengine pia walifungwa kwa sababu pengine kwa makosa walioyaonesha kwenye jamii. Lakini Mungu, kwa ile rehema unaoifunua kila siku, hakuna kosa kubwa ambalo liko zaidi ya rehema zako. Sante kwa ajili ya neema ya madhabahu itawatoa huko wengine, nao watakuja na ushuhuda hapa kwenye madhabahu yako, nasi tutakutukuza katika jina la Yesu. Amen.